Mtume anasema kadhfu muhsanatin. Tega sikio vizuri Muislamu, huenda ikawa kawaida hii tunayo ya kutumia ndimi zetu vibaya katika jambo ambalo hatunusuriki nalo, ni jambo la kusengenya na kuwasema watu kwa ubaya na kutaja aibu zao. Ni jambo ambalo sugu kwa binadamu kabisa kabisa. Na hapa ndipo pahala Mwenyezi Mungu ambapo hapa hana msamaha napo. Hapa kutumia ulimi wako vibaya ni kitu hatari kweli. Mtume anasema kadhfu muhsanatin, kumsengenya mwanamke aliyekuwa mwema. Yahdimu, tendo hilo linabomoa na kuvuruga na kuvunja amala miati sanatin, amali iliyofanywa kwa senchari nzima, miaka 100 umehiji, umeswali, umefunga, umetoa zaka, umetoa sadaka, umefanya mema kadha wa kadha. Wallahi, siku moja ulimi ukija ukiponyoka kumtajia binadamu Muislamu mwanamke ambaye ni mwema, kuja kumtajia uovu. Tahadimu au yahadimu, neno hili, tendo hili linabomoa amala miati sana, kitendo cha ibada ya miaka 100. Je, unaweza wewe kula hasara ukubali jambo la miaka 100, umri ambao sidhani hivi sasa kama kuna mtu ataweza kufika miaka 100. Wastani wa umma Muhammadi katika umri ni miaka 63 na umati wake vile vile. Akibahatika mtu kuvuka pale, basi ndio kabahatika, na wakati wowote ule aone kwamba safari yeye tayari ameshakuwa nayo, kwa sababu amevuka mpaka ule umri aliondokea duniani yule aliye mbora wa viumbe vyote. Sasa ukija ukiambiwa amali yako ya miaka 100 imeteketea, unadhani utakuwa na nini we baadaye? Hii ndiyo hali ya binadamu na ulimi wake.